Kwenye mlima huu. Bwana, ni wewe umetukusanya kwenye madhabahu hii. Nena na watu hawa Bwana, nena na watu wako ee Jehova, nena na watoto wako Bwana, maana ulisema Mungu hautawakusanya pasipokuwa na lengo na kusudi. Tunanyenyekea tu mbele zako Bwana, ili makusudi yako yaweze kutimia. Lengo lako mchana wa leo Jehova likaweze kutimia. Wewe ni Bwana na wewe ni Jehova. Nasema tukukushukuru, tukushukuru kwa kila jambo. Asante kwa yale yote umetenda, asante kwa yale unatenda, asante hata kwa yale umekusudia kutenda Jehova. Maana miongoni mwetu kuna watu watainuliwa, kuna watu watapokea uponyaji, kuna watu wataenda nyumbani wakiimba nyimbo za shangwe, kuna watu watatoka wakiwa wamepokea Jehova, licha ya kwamba wameingia wakiwa wameshushwa mioyo, wameingia wakiwa wamekata tamaa, lakini unawapa tumaini tena, maana unaitwa Jehova. Popote ulienda Bwana ulitenda mema. Jehova ulienda Samaria Bwana ulitenda mema. Baba ulishuka Yeriko Jehova ulitenda mema. Ulishuka Bethlehemu Bwana waliona mkono wako. Hata Kapernaumu Yesu uliposhuka Jehova ulitenda makuu. Leo hii tuna imani ya kwamba uko miongoni mwetu Jehova, hautatuacha jinsi tulivyoingia, bali kuna jambo unaenda kutenda Jehova, jambo ambalo tutasimulia maisha yetu yote Jehova, jambo ambalo tutasimulia miaka na miaka Bwana, jambo ambalo halitasahaulika Jehova, maana kila wakati matendo yako ni makuu. Asante Jehova, asante Mtakatifu. Haleluya. Katika hiyo hali, ningependa tu kama umeketi chini usimame kwa miguu yako. Jesus. Hallelujah. Naomba uende pamoja nasi. Oh, Jehovah God.
Amen.
Jesus. Jesus. Bwana, tembea, tembea Jehova, tembea katika ukuu wako na unene nasi kwa njia ya ajabu. Tupe tu ufunuo Jehova. Asante Mtakatifu. Nataka nimkaribishe karani Brother Simon. Oh Jesus. Hallelujah.
Asante Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukinyenyekea, tukijua kwako kuna uzima, kwako kuna amani, na zaidi na sana kwako kuna usalama. Asubuhi hii tunakimbilia malangoni pako tukijua Yesu kule nje Baba, tizama Yesu, kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yametusonga, lakini tunapokuja kwako, neno lako linasema ya kwamba tunapokuja kwako sisi sote tuliolemewa na mizigo mizito, wewe ni Mungu mwaminifu, unaenda kutupumzisha. Asante kwa asubuhi hii, kila mmoja Yesu umekuwa pamoja naye wiki nzima, mwezi mzima, mwaka huu tunapoendelea hata kuumaliza, Baba yangu, tunashukuru tukisema uinuliwe, si kwa ajili ya nguvu zetu, si kwa ajili ya maarifa yetu, bali tunajua kwamba imegharimu mkono wako. Asante kwa asubuhi hii, kila mmoja amekimbilia malangoni hapa akijua Yesu anapofika hapa anaenda kupokea kutoka kwako. Asante Baba, ni kwa sababu umetenda. Wewe ni Jehova ambaye tunapoliitia jina lako, wewe ni Mungu ambaye unasema sikio lako si zito likakosa kusikia maombi yetu, bali asubuhi hii tunanyenyekea tukiomba Yesu ukapokee maombi yetu, ukapokee vilio vyetu, ukapokee Yesu haja ya mioyo yetu. Na wewe ni Mungu ambaye unasema Baba, ahadi zako hazivunjiki kamwe, ahadi zako ni za milele. Wewe ni mwanzo na tena mwisho, wewe ni Alfa na Omega, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asubuhi hii tunakuja mbele zako tukiliitia jina lako kuu, jina ambalo Yesu hakuna jina jingine lishaitajwa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, ni kwa sababu umetenda. Pokea sifa na utukufu kwa kurejea asubuhi hii.
Baba, kuna wale wengine Baba, tazama sisi ni watenda dhambi mbele zako. Asubuhi hii tunanyenyekea tukiomba Yesu utusamehe. Samehe dhambi zetu, samehe dhambi zetu. Kuna wale wengine tumebeba hata dhambi za babu zetu, tumebeba dhambi za wazee waliokufa, wasiokuwa jua jina lako, waliokufa wasiokuwa tayari kutamka jina lako. Asubuhi hii tunaomba utusamehe. Samehe asubuhi hii Baba wa dhambi zetu, tusamehe, tutakase, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watakapojinyenyekeza mbele zako, watakapoacha njia zao mbaya, wewe ni Mungu ukiwa juu mbinguni utasikia maombi yao. Na Baba Yesu, Baba, unasema ya kwamba utasamehe dhambi zetu, na unasema kwamba utaweza kuponya nchi yetu. Asante ni kwa sababu neno lako limesema. Asante ni kwa sababu neno lako limetiwa muhuri ya kwamba utaweza kutusamehe. Asubuhi hii tunaomba Yesu tusamehe. Asante Baba, ni kwa sababu umetenda. Asubuhi ya leo tunakuja na mioyo ya shukrani kwa makuu na mema ambayo umetutendea. Uinuliwe, ubarikiwe. Asante hata kwa ibada ya leo Baba, tunapoianza Baba yangu, Baba kuwa Baba mwelekezi wetu tunapoanza na hata kutamatisha. Baba, naomba hata wale wako njiani wanapoelekea kufika sehemu hizi, Baba uelekeze njiani. Asante ni kwa sababu umetenda. Huduma huu tunauombea ni huduma wa Maranatha Faith Assemblies Dagoretti Corner, tunaweka mikononi mwako. Ni huduma ambao Yesu, madhabahu haya tunayachovya katika damu ya Yesu. Kila mmoja anayekimbilia katika madhabahu haya akapokee uponyaji, akapokee haja ya moyo wake. Baba, ni asante kwa sababu neno lako pia linasema ya kwamba Baba, hata licha ya mti kukatwa una matumaini wa kuchipuka tena. Baba, kila roho ambazo zinaweza Baba kudidimia, hebu zikachipuke tena kwa jina la Yesu. Hebu zikapata nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu. Asante ni kwa sababu umetenda. Ninaombea Yesu kila jamii iliyowakilishwa mahali hapa tunaiweka mikononi mwako Baba Yesu. Tunapoingia Baba katika mlango huu, tunapoingia Baba katika birika hili, tukaondoke tukiimba Baba furaha na shangwe, tukisema Bwana umetenda. Asante ni kwa sababu umetenda. Uinuliwe, upewe sifa ambayo sijaomba, Roho Mtakatifu anaenda kutuombea, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Bila kupoteza muda, nataka tuingie katika kipindi kingine ambacho ni kizuri, kipindi cha neno la Mungu. Haleluya. Hebu ambie mwenzako habari ya asubuhi, msalimie. Mjulie hali. Umemjulia hali? Umemwambia habari ya asubuhi? Haya, umemuuliza habari ya wiki? Ya tujaonana wiki nzima. Amen. Asante. Umemsmailia eh? Umesmile back. Amekusmailia back. Hebu msmailie. Amen. Nataka nishukuru kwa sababu smile ni free. Smile hakuna mahali utalipa. Mwenye anakusmailia umlipe, ujue huyo ni mkora na ni sio mtu mzuri. Lakini mtu mzuri unapo smile lazima smile back. So nataka tuandae makofi yetu. Nataka tumkaribishe mwalimu tupatie neno la asubuhi, kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa kinasaidia wewe kufikiria vizuri, kinakusaidia kupata nguvu. So kiamsha kinywa chetu hapa asubuhi ni neno la Mungu. Andaa moyo wako, andaa mawazo yako, tafuta daftari, kitabu, Biblia yako kuwa nayo karibu. Neno la Mungu unapopita ni vizuri na nakili chini, usitoke tu useme neno lilipita. Hapana, lazima ujue ulifundishwa nini. So nataka tutoke mikono yetu pamoja, shangwe na vigelegele tunapomkaribisha mwalimu wetu wa asubuhi. Makofi kwa mwalimu wetu. Shangwe na vigelegele mwalimu wetu anapokuja kutupatia neno la asubuhi. Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Umeambiwa usmailie jirani. Hebu na mimi.
Smailieni. Kasmaili kazuri ya meno. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenikomboa. Majina yangu ni Lilian Lando, mimi ni mama. Mara mingi kuna wengine hata wajuangi, ni mimi ni mama ya Tony, Marion pamoja na Maxwell. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza katika neno la Mungu. Leo tunaenda kujifunza kuhusu rafiki. Rafiki ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni nani? Kuna mtu ako na rafiki mahali hapa? Rafiki huyo wako ni nani kwako? Ama ndio useme mtu ni rafiki, ni kwa nini unasema mtu ni rafiki? Who is a friend? Yeyote ambaye anaweza jaribu vile unaelewa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Baba Gibe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Rafiki ni yule mtu anakukaribia wakati unaona uko na shida, uko na magumu. Yule anakukaribia anakaa karibu na wewe, huyo ndio rafiki yako.
Amen. Amesema rafiki ni yule anakukaribia wakati uko kwa magumu. Kwa magumu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Felix, naona ukismile. Uko na jibu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi naweza sema rafiki ni yule mtu mnaweza saidiana na mnaelekea njia moja. Kama ameokoka, kama umeokoka, akuwa ameokoka na mnaelekea njia moja.
Amen. Collins.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, rafiki ni yule mtu ambaye mko na yeye karibu na mnaaminiana, ambayo mnasaidiana kwa moja ama mbili.
Okay, asante. Wote wamejibu vizuri. A friend is a person who you have a relationship built on mutual trust. Yaani mtu yule ambao unamwamini, support and affection, enjoying their company and relying on them for help and comfort. Yaani wakati uko kwa mazuri, uko na huyo rafiki. Ukiwa na shida uko na yeye. Unapohitaji kutoka kwake yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi tunakuanga na marafiki na ndio ujue rafiki yako kabisa ni wakati uko kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wengi wanakuanga wazuri. Sasa kuna raha ama kuna mazuri, unakuanga na rafiki wengi. Wacha kikupate. Bwana Yesu asifiwe. Kinapokupata unajua rafiki ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kwa maandiko. Tuone rafiki ni mtu aina gani, ama utajuaje rafiki mzuri? Kwa sababu wanasemanga nionyeshe rafiki zako alafu nikwambie wewe ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatembea na mwizi au ni wezi ndio rafiki zako, wewe ni nani? Ukiwa unatembea na pasta, watu wale wa kanisa, wale wa mienendo mzuri, wewe ni mtu. So rafiki yako wale wanakuzunguka, wale uko nao kila wakati, wanaonyesha wewe ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika maandiko kitabu cha Samueli wa pili, 2 Samuel chapter 13. Kuanzia mstari wa Tuisoma tukienda tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Samueli wa pili mlango wa 13 kuanzia mstari wa 3. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake, jina lake Yonadabu mwana wa Shimea nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Amnoni alikuwa na rafiki yake. Jinsi tunataka kujifunza kuhusu rafiki. Alikuwa na rafiki yake. Huyo rafiki alikuwa anaitwa nani kama tunaenda pamoja? Yonadabu. So, na maandiko yanatuambia mahali pale ya kwamba huyo Yonadabu alikuwa mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na rafiki lazima ujue ni mtu wa aina gani. Na kitambo mkuwe marafiki kabisa, Kuna kitu kitakuwa kimekuvutia kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaambiwa ya kwamba Yonadabu alikuwa mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tulikuwa tunajifunza kuhusu rafiki, ni mtu tumesema ya kwamba mtasaidiana naye kwa raha na kwa shida. Wakati ambapo kuna tatizo, mara mingi unatafutanga rafiki, si ndio? Wakati ambapo unapitia changamoto unatafuta rafiki. Wakati ambapo mambo ni mazuri, unataka kufanya kitu mzuri, pia unatafuta rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, verse 4. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la nduguye Absalomu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rafiki yako anajuanga wakati unapitia hali fulani, anaweza kakuona akakwambia, wakati huu naona kama kuna kitu inakusumbua. Uko na rafiki mwenye anaweza kakuangalia akajua kwamba kuna jambo ambalo linatendeka maishani mwako. Ama ni marafiki wale wa kusema tu tuende, mnaenda kujienjoy hata wakati ambapo unapitia hali ngumu ndani ya maisha yako, huyu rafiki anakuambia tu tuende, hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rafiki anakujua na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unapochagua rafiki, tuwe makini. Kwa sababu huyu rafiki ya Amnoni, Yonadabu, maandiko imetuambia kwamba alikuwa mwerevu. Na katika uwerevu wake alikuwa amemjua huyu Amnoni sana. So wakati alimuona anakaa hana furaha, anakonda, ana huzuni, akamuuliza nini inaendelea. Naye akamweleza, akafungua moyo wake, akamwambia ile ambayo iko wapi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kusoma mstari wa 5, lakini kuna jambo ambapo amemwambia hapo. So wakati unapoenda kwa rafiki, ujue huyu rafiki atakushauri inavyofaa ama ni vipi. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zako ni wale wanakupea ushauri wa kukujenga ama wa kubomoa. Wakati unachagua rafiki, angalia sana. Haya, tusikie mashauri ambayo alimwambia. Jonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mawaidha ambayo marafiki wanapeana? Uko na rafiki atakupatia mawaidha gani? Anakuambia ukajifanye kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu huyu si rafiki wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa rafiki wa kujenga, unapokuwa na rafiki unaangalia wakati rafiki ni yule anaweza akakukemea akakurekebisha, ambaye anakuonya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika maisha, sio kila mawaidha ambayo unapatiwa unayachukua, unasikiza yote alafu unaenda kukaa chini. Mimi nasemanga unaanza kuyachunga, unapitisha kwa kichungi. Unaona kama unataka kupika kitu kama mandazi, unachukuanga unga unaweka kwa kichungi, unachunga ile fine itapita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile ingine utaki utaweka kando. So marafiki ambao tuko nao wanatupatia mawaidha aina gani? Yonadabu alianza kumpatia Amnoni mawaidha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa na marafiki zako, wale ambao umechagua ni rafiki yako, kwa sababu rafiki ni yule mtu ambao umemdhamini sana, unamfungulia moyo wako, unamwambia hili ndio linanisumbua, hili niko katika hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kunifurahisha, rafiki ni yule anakutafuta, ana check on you. Bwana Yesu asifiwe. We ni muda gani unatafutanga rafiki yako ujue yako aje? Ama ni urafiki ambao unakaa muda, wakati mnapatana ndio hiyo urafiki iko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama huyu Yonadabu hangeenda kumwangalia Amnoni, hangejua ile ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki ambao tuko nao wanatupatia mawaidha aina gani? Ama wanatuelekeza kwa njia aina gani? Wakati ambapo aliambiwa, wacha tuone naye akachukua hatua gani, ama alifikiria aje. Wakati unaambiwa, unachagua, unachuja ile ambayo umeambiwa, si ati kila kitu ambayo umeambiwa unafuata. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ni wangapi tuko? 6. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Ameambiwa ajifanye mgonjwa, alale ajifanye mgonjwa, naye akajifanya mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiambiwa twende tukaibe, Utafikiria ama utaenda tu mkaibe hata wewe? Ukiambiwa tuende maandamano, ufikirie ama utaenda tu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa tuende, si wakati wote mtu akikwambia tuende unaulizanga tunaenda wapi? Kuna kitu tulikuwa tukisemanga tukiwa wadogo, sijui kama nyinyi mlisema ati tuende wapi tukaibe, tukikutwa amujui mi siko, ilikuwa tunamalizianga tukikutwa mimi siko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mtu anakuambia twende ama anakupea mawaidha, ufikiri, ulize kwanza ni nini unaniambia, nikae nikifikiria.
Wapi?
Lakini yeye aliambiwa ajifanye mgonjwa akajifanya.
Gonjwa.
Sasa ukiambiwa uende usimame pale kwa barabara ugongwe na gari, utafikiria ama utaenda tu kusimama? Si lazima ufikirie. Amnoni aliambiwa ajifanye mgonjwa akajifanya. Acha tusome. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mfalme naye mara mingi Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mfalme wakati yeye alijifanya, sisi wakati tulikuwanga wadogo, sijui nyinyi kama mlijifanya siku ingine na kwamba uko mgonjwa, ati uendi shule uko mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama zetu walikuwa na thermometer kwa mkono, anajaribu kupima hivi na anasikia huko, anakwambia enda, ukilemewa utarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukienda hautarudi. Lakini mfalme sijui kama aliweza kuangalia kabisa akaona Amnoni kama yuko mgonjwa. Yeye vile alimuomba alimsikiza vile anamwambia. Bwana Yesu asifiwe. So mawaidha ambayo rafiki anakupatia, huyu rafiki yako ni mtu aina gani? Anakupoteza ama anakuelekeza? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakumwacha Lazaro hata wakati wa mauti. Wakati ambapo Lazaro alikuwa mgonjwa, alimngojea. Unaweza ngojea kabla ifike. But wakati Lazaro aligonjeka akakufa siku ya kwanza, ya pili, alikuja siku ya tatu na akaweza kumfufua. Rafiki yako ni mtu anaweza kukushika mkono, ama rafiki yako ni yule atakutumbukiza kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia kuna katika urafiki, rafiki ni mtu ambao anafaa kuwa ni mtu honest. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unachagua mtu mwaminifu. Wakati ninamwambia hii, nikimletea hii shida yangu, ninamwamini, kuna hiyo trustworth ya kwamba nimefungua moyo wangu nikamueleza. Najua kwamba ninamwamini atanisaidia. Lakini kuna rafiki badala akusaidie anakuingiza kwa shimo. Rafiki ni mtu anakuwa loyal. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni mtu ambaye anafaa akuelekeze ama mnaelekezana. Naambia rafiki mzuri ni teacher, tupatane church saa fulani tuingie tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hata ukiambiwa ufikirii sana, hapo kuna kitu ya kufikiria kwanza, kuulizana tufanye nini? Bora nafasi iko. Bwana Yesu asifiwe. Na mnafanya kwa njia ambayo inafaa. So rafiki, chagua mtu ambao neno linasema ya kwamba unapoona watu wawili wakienda pamoja ni watu wamekubaliana. So wewe na rafiki yako mnapoenda pamoja, nia zenu ni moja. Kama huyo rafiki ni mtu mbaya, hata wewe hujui unaelekezwa wapi. Ukiwa na rafiki mtu wa fitina, unaelekezwa tu kwa hiyo fitina. Ukiwa na rafiki mtu wa uwivu, anakuelekeza. Kama sisi wamama mara mingi tunapitianga challenges mingi. Unaweza enda kwa mama mwenzako mwambie mama fulani, kwa sababu ni rafiki yako umefungua moyo. Naambia mimi napitia 1 2 3. Alafu atakuelekeza ama atakupatia tu matumaini, anakuambia wacha tuombe, Mungu atatenda. Lakini akiwa mama mbaya atakwambia toka, enda fanya hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajikuta umeingia wapi? Kwa shida. Na ndio mauaji imekuwa mingi kwa sababu ya hizi vitu ambao watu wana ni ushauri ama maamuzi. Wakati mwingine hata hutaki kusikia, kwa sababu unapoambiwa na wewe unaamua. Kwa sababu Amnoni alikuwa na uwezo wa kuamua. Ni yeye alichukua hiyo uamuzi, juu ile aliambiwa, aliamua akafuata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na rafiki, ukuwe na maamuzi yako mazuri. Fuata rafiki yako, lakini msikize na uamuzi ni wewe. Katika mstari wa 7, basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani Kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mkate pachoni pake, akaioka mkate. Bwana Yesu asifiwe. Pia saa zingine ni vizuri Tamari angekuwa na mtu pia, ni kutii ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Tamari si angekuwako na mawazo mengine ya kwamba nichukue fulani tutembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akina dada, kuna siku ingine tulifundishwa hapa na kijana wetu akasema anakualika, yani kwa sababu anataka kukujua uende upike. Labda wewe unaanza kupika ugali mfuko mzima na nini, mayai kreti yote. Lakini unapoenda tembea na mwenzako. Si mtata mkipika hiyo ugali nini, mnatembea na mwenzako ndio usiingie kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tamari angekuwa ametembea na mwenzake, sidhani kama angeingia kwa hiyo majaribu. Juu labda huyo mwenzake pia angemshauri. Bwana Yesu asifiwe. So Tamari alienda vile alivyoamriwa na Mfalme Daudi, akaweza kwenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaenda, yeye anaenda na roho safi na nia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. But mwenye anaendea, si unasikia ameanza na pale kujifanya. Amejifanya mgonjwa, hayuko mgonjwa. Ako na nia, a hidden agenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unajikuta kwa hali yoyote, tafuta rafiki ambao unatembea na yeye, ambao unamwamini, ambaye anakuelekeza vizuri, kwa sababu ukipata tu rafiki yote atakupeleka tu, utajikuta amekuingiza kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Alitua kaango akalisongeza mbele yake, lakini alikataa kukula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Kwa hivyo bado hata vile anasema angekuwa na mtu, huyu kijana alikuwa na kitu mbaya ndani yake kwa sababu ile mashauri ambayo alikuwa amepewa na rafiki. So unaona aliweza kumtoa, alisema watu wote watolewe nje, huyu nani Tamari peke yake abaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ako na rafiki mwenye amemuingiza kwa hii kitu, rafiki amemshauri vibaya. So akaona ya kwamba akamjua, ako na kitu ile ambayo anajua. Kuna watu walikuwa kwa nyumba, akasema wote watolewe nje. Bwana Yesu asifiwe. Walipotolewa nje, Amnoni akamwambia Tamari, niletee chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mkate aliyoifanyiza akamletea Amnoni ndugu yake mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ile mkate, Amnoni naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kitu baya, akamkosea mwenzake kwa sababu ya ile ushauri ambayo alipewa. Angeambiwa huyo rafiki angekuwa mzuri tu, angemshauri vizuri akamwambia usifanye hivyo. Lakini unaona kwa sababu alimwambia nampenda, akamwambia ndio jifanye mgonjwa. So wakati alijifanya mgonjwa akapata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Akapata hiyo nafasi wakati akajiandaa, akajifanya anataka andaliwe chakula. Alipoletewa chakula alikuwa na hidden agenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamnajisi. Na hiyo ni tabia mbaya hata kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika jamii zetu, unajua hiyo tendo linatendeka. Wangapi wanaamini? Kwa familia. Kwa siri, alafu inaekangwa siri kwa sababu ni ndugu yangu amefanya, ni mjomba wa mtoto amefanya. Kwa hivyo hatutaki jina yetu iharibike. Bwana Yesu asifiwe. Badala mtoke nje ndio hii tabia iweze kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Ingine hata watu wanauananga ndani kwa sababu mnaenda mkiuana ndani, kwa sababu wakati unatendewa hiyo ni machungu unakuanga umepata ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu itakuaffect maisha yako yote, isipokuwa kutana na Yesu atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Amnoni alitenda jambo hili, utaendelea tu kusoma hiyo kitabu kwa wakati wako, utapata baada ya kitendo hicho Amnoni aliweza kumchukia Tamari zaidi ya vile alikuwa anampenda. Yaani chuki ilikuja zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Tafuta marafiki wanaokushauri. Marafiki, wakati mwingine ukiwa na jambo ambalo linakusumbua, unaweza tafuta ushauri hata kwa watu ambao wamekuzidi umri. But kuna watu wengine bado watakuingiza tu kwa shimo. Asifiwe Yesu. Tamari akararua mavazi yake akalia kwa uchungu kwa sababu ya ile tendo ambayo alikuwa ametendewa na nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu baada ya kutenda hiyo, unajua iliendelea tu mahali pale, mwishowe alifikia wapi? Aliweza kufa. Unapotenda jambo lingine, unajua ni wanasemanga tamaa mbele, mauti nyuma. So tamaa yake ambayo ilimuongoza pamoja na mashauri ambayo alipewa na rafiki yake ilimuelekeza kwenye mauti. Aliweza kuuliwa kwa sababu wakati alitenda hivyo ni kitu ili affect watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema hata katika jamii zetu watu wanaonanga kama hiyo jambo ni kitu cha aibu sana. Inapotendeka kwa jamii mnaficha, na kuna mtu amedhulumiwa, Mungu anaona. Na ikitendeka kwa jamii, mtoke nje, mwende kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haki ziko, msinyamaze ati mnaficha kwa jamii, kwa sababu nyinyi wengine mnafunika juu ya jina yenu, hamtaki jina iharibike, na yule ambaye ametendewa hiyo kitu anaishi na hiyo machungu. Bwana Yesu asifiwe. Chagua rafiki yako vizuri, rafiki ambaye atakuelekeza, rafiki ambaye mtasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, alafu tutasoma kitabu cha Methali 17:17. Tujue juu ya marafiki sasa. Maandiko inasema Proverbs chapter 17 verse 17. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. So ukuwe na rafiki yako mwenye anakupenda. Mtu kama unampenda hauwezi muingiza mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapopenda mtu utamuombea wakati ambapo ako kwenye hali yoyote, unamuombea, unasimama naye kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa rafiki mzuri, ombea mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopenda mtu, jinsi neno la Mungu linatuambia kwamba tuwapende majirani zetu. Hata jirani ni rafiki, kwa sababu wakati ambapo tuko mahali hapa, huyo ndio kipa wako, mko na yeye. Hii kitu tuseme kiti imevunjika, huyo mwenye ako next na huyo ndiye atamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuchague rafiki kwa makini. Rafiki anapenda siku zote na ni rafiki mzuri. Usiende tu kuchagua rafiki mwenye anakupeleka mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia tutasoma pia Methali 12:26. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwenye haki ni nani? Kwa hivyo kama unampenda, wewe ni mwenye haki. Wewe ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, unampenda, utamuongoza kwa njia mzuri. Lakini maandiko inasema bali njia ya wasio haki huwakosesha. Kama Amnoni alikuwa na rafiki yake, alimwelekeza pahali. Hata Amnoni najua alikosa amani kwa maisha yake kwa sababu ya rafiki yake ambaye alikuwa amechagua. Bwana Yesu asifiwe. Mnapochagua marafiki na katika kikundi, mara mingi watu wanakuanga na peer pressure, unafanya vile watu wale wengine wanafanya, mko marafiki, kwa hivyo tukisema twende. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kumbuka siku moja nikiwa high school, watoto wangu wanasemaga nilikuwa mbaya. Niliwaambia siku moja. Sasa siku moja tukapanga na kulikuwa na njaa, tukapikiwa githeri. Hiyo githeri ilikuwa mahindi, yani maharagwe inahesabu, mahindi ni mingi, alafu haijaiva, ni mahindi ngumu. Tukaambiana leo hatutakula. Tukachukua chakula tukaingia dining hall, alafu tukamwaga kwa meza. Mwalimu mwenye alikuwa duty akashangaa, akauliza, ni nini? Hatuongei, tulikuwa unajua ni kila kitu inakuanga imepangwa. Tukasema hatutaongea na mtu. Alafu tukamwaga, tukakaa tukiangalia, tukaambiwa tutoke. Tukatoka. Lakini nilikuwa na njaa hiyo siku. Unajua njaa inakuuma wewe binafsi, lakini pale mmefanya mkiwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa na mwalimu, akawa na uchungu, akakuja head nini principal akakuja akapiga kelele akasema, wengine mnajifanya na hata kwenyu hakuna chakula, hamjui nje vile kuko. Na ukweli kulikuwa kugumu, jua ilikuwa imewaka, hakukuwa na chakula. Ni kwa sababu tulifuatana tukafanya hilo jambo. Alafu the next day tukasikizana. Hii mwalimu anafikiri tumemaliza, kusikizana the next day.
Tukaingia dorm, tukaenda usiku, tukatoka saa 9 na tuko wasichana, tukatembea mbali. Tulikuwa tunajua kwa kina mwenye shule, tukaenda huko. Wakati tulifika hata hao walishtuka. Wasichana peke yao na wamekuja na hii njia ni mbaya. Tukatulia, tukaongeleshwa, tukaambiwa tutanunuliwa mkate. Wanafunzi wanafurahianga sana. Rafiki yako anapokuambia atakununulia mkate unafurahi sana. Tukarudi shule. Kumbe bado tuko na mpango. Tukarudishwa, tukaingia kwa madomu na tukafunga. Mimi nilifanya yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Yangu sitasema mahali hapa. Lakini tumefunga mlango na tumechungwa kote, kuko na security. Sasa wale wametuleta wanajua tunalala, lakini wanasikia movement, wakiangalia milango zote zimefungwa, hakuna mtu anatoka. Mambo tulifanya, ni maji ilionekana ikitokea milango zote. Kuna wale wengine walikataa kujiunga na sisi, kwa hivyo marafiki wabaya waliweza kufanya nini? Kuwaosha. Na tu kuwaosha siku moja tu. Tulikuwa tunaosha hizo matresi zao kila siku. Lakini naombaga Mungu anisamehe kwa sababu nilikuwa mjinga. Na marafiki ambao tulikuwa nao walikuwa wote walini wabaya. Hao werevu, ticha anasemanga wanawali watano werevu na watumbavu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapochagua rafiki, tuchague rafiki ambaye ni mtu anajua Mungu, ambaye neno la Mungu linakaa ndani mwake. Anapokuongoza, hata wakati mwingine mnapotaka ukimuuliza ushauri, anakuelekeza kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno linasema hivi, tuvumilie tu, tumuite Yesu ataitika. Amnoni angeambiwa na Yonadabu ya kwamba wacha tumngojee Yesu, tumuombe tu Mungu, atakupatia kwa wakati wake, atakupatia mtu anayekufaa. Amnoni hangefikia kwa mauti, lakini kwa sababu ya ushauri mbaya na rafiki ambaye alimwelekeza mahali pabaya, aliweza kuangamia. So katika hii maisha tunapoishi, najua wengi tuko na marafiki. Anza kuchambua, ujue rafiki ambaye unatembea na yeye, kuna pahali tunaenda ama tunabakia tu mahali pale, tunazungukia mahali pale tu, ama kuna kitu ambayo tunatafuta mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye rafiki mwema zaidi ya yote. Yesu ndiye rafiki aliyetupenda akajitoa, kwa sababu rafiki atajitoa kwa mali na hali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakubali kutoa uhai wake kwa sababu yetu, kulipa dhambi zetu. Rafiki mwema ni Yesu. Licha uko na marafiki wengine, unapokaa pamoja nao, usifuate wale marafiki ambao wanaenda kukutupa. Tafuta rafiki ambaye anakuelekeza kwa njia ya haki, ambao mnatembea naye pamoja, mkisaidiana, mkisemezana. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, ni hayo tu, mkaweze kubarikiwa. Lakini tafuta rafiki kwa makini.